Anakuita ofisini.
Ananiita?
Ndiyo.
Kuna nini?
Nimeambia tu na mkuu nije nikuite. Nimeangaza kule, nikaangaza kule, sijakuona. Nilipotupa macho huku nikakuona.
Tangulia. Tangulia bana.
Mbona unashtuka?
Umenishtua kwa sababu umekuja nyuma yangu.
Nataka tujisomee wote, nisome na wewe hapa hivi.
Sawa, haina shida. Participation in public decision making should be and open to all citizens. Hii ni njia ambayo tunaweza kutumia kutoa majukumu ya kijamii kama
Hivi wewe hujui kwamba huyu ni mpenzi wangu?
Robert.
Tulia naye, tulia. Wewe hujui kama huyu ni mpenzi wangu nakuuliza?
Acheni kupigana jamani.
Huyu mpumbavu.
Acheni kupigana hapa mtaumizana lakini. Acha kumpiga, acha kumpiga. Hebu mwache mwenzio.
Wewe.
Tolu.
Hebu tulia.
Nisikilize do.
Wewe tulia.
Mimi sio mpumbavu kama wewe. Usiyejiamini na usiyeamini mpenzi wako. Najua nilichokifuata hapa. Mimi nilikuwa namuuliza maswali mengine kabisa. Anisaidie swali. Kwa kila muda tu kuhisia kama utasalitiwa. Na kwa hilo utakuja usalitiwa. Mpumbavu mkubwa.
Tolu, kwa nini unakuwa unapenda ugomvi lakini? Mimi nakuwa sikuelewi unajua. Unataka kila mtu mpaka anajua kama tuna mahusiano mimi na wewe. Kwani tunavuana nguo mbele za watu hivi? Angalia watu wanavyotushangaa. Tunaibishana hivyo, Tolu, mimi nimeshakuchoka siwezi kuwa na wewe. Hebu endelea na maisha yako. Kila siku ni vurugu hivyo hivyo. Robert, nimekuita hapa kwa jambo hilo moja. Kwanza kabisa, kitendo ulichokifanya jana sijakipenda hata kidogo. Kaka wa watu tupo tunasoma, amefika pale kwa shida mimi nisaidie maswali, lakini umehisi kitu ambacho sicho kabisa. Hisia zako zitakuja zikuponze. Mnaanza kupigana kwa sababu ya hisia za kijinga. Amefika kuniuliza swali, lakini wewe unafika unaanza kupigana naye. Pale ulivyopigana na yule, sasa umenizalilisha mimi. Watu tunatoka sisi na watu wa ajabu. Sasa sikiliza kitu hiki kimoja ninachokihitaji kutoka kwako. Mfate kaka wa watu kwa ustaarabu wako wote. Muombe msamaha kwa sababu ya ule ujinga uliofanya jana.
Sawa, lakini Vero, yani nafanya yote hii kwa sababu ya upendo. Mimi nimekuwa nikiumiza kichwa kwa ajili yako. Mimi ni kwa sababu nakupenda sana na ndio maana yote haya yanatokea. Hebu just imagine ingetokea wewe ndio umeshikwa, yani mimi ndio nimeshikwa hivyo. Ungejisikiaje kwanza? Yaani ongea kiuhalisia lakini ungejisikiaje? Yaani inauma kwa sababu nakupenda. Yaani yote hii ni kwa sababu tu nakupenda. Naomba usichukulie hivyo wala usifike mbali kiasi hicho kwamba sijui tuachane. Basi sawa, mimi nitamfuata, nitaenda nitaomba msamaha kwa ajili ya kuepusha ugomvi wetu.
Basi sawa, nategemea utafanya hivyo.
Sawa.
Itakuwa vizuri zaidi.
Hivi huoni kama vile unatuzalilisha sana hapa chuoni? Na wewe mwenyewe pia unajizalilisha. Kila siku umekuwa mtu wa matukio ndugu yangu. Limeisha hili, hili linafuata hili. Limeisha hili, linafuata. Hivi hicho ndicho kilichokuleta hapa chuoni? Wazazi wako ndio walikutuma uje ufanye hivi? Robert, mbona unakuwa limbukeni wa mapenzi siku hizi?
Tazama sasa hivi ulivyo. Unaanza kukonda taratibu. Ona mifupa inaanza kuonekana mdogo mdogo. Robert, unayoyafanya sio mazuri. Cha msingi mtafute mahala ukamwombe msamaha.
Sawa, nimekuelewa. Lakini Vero ananichanganya. Unajua ananichanganya sana. Yaani usione mpaka anabadilika kiasi hiki kwa sababu ya kuchanganyikiwa na mapenzi.